Alikuwa ananiambia tukiwa mapumzikoni kuhusiana na mswada wenyewe, na akawa akiniambia mswada huu si safari yao bali ni ya safari ya future. Nikawa nikifikiria labda utuambie kidogo kuhusiana na mswada wenyewe na suluhu ambazo zipo kwa ajili ya wajane.
Mswada huu niliuandika wakati nilijipata katika hali ya ujane. Mume wangu alijitia kitanzi, na hakuna jambo ambalo lililoniuma kama my in-laws kusema mwanaume haezi kufa kama kuku. Actually hapo ndio mwanzo wa mimi kutafuta nitakuwa protected namna gani na kina mama wenzangu. Na wakati nilikuwa nafikiria hivyo, ndipo niliweza kurudisha mawazo yangu nyuma. Haya ni mambo singewahi fikiria mume wangu akiwa, sababu mwanaume ni kama ukuta. Wakati mwanaume yuko hai ni kama amekutengenezea ua, hakuna mtu anaweza ingia ovyo ovyo, hakuna mtu atakurushia maneno ovyo ovyo, lakini mradi ameondoka, ni wewe, watoto wako na Mungu wako. Na ndipo nikaketi chini na siku moja nikafikiria, wakati ambapo mswada huu utakuja kuwa sheria, utaprotect mimi ambaye nimepitia, ama mswada huu utaprotect yule mama na yule baba yuko kwa ndoa saa hizi, kesho kifo kitakuja, na kifo ni jambo la ukweli na ni lazima tuambiane ukweli. Afrika tunakataa kuzungumzia kifo. Ukienda Uingereza, Amerika, kila mtu anazungumzia kifo, kila mtu anajipanga mapema.
Na wanajipanga kwa ajili ya kifo.
Wakati umefikia tuzungumze juu ya kifo na watu waanze kujipanga, maana ni ukweli. Na wajane na wagane tunaowasubiri sio hawa wa wakati huu tunasema milioni 8.
Unajua ukisema vile wanasema wewe you are just a leader.
Mimi nawaambia ukweli, huu ndio ukweli na hawawezi ubadilisha. Leo hii kuna mtu ambaye God forbid watalala pamoja na mume wake, lakini kesho ataamka akiwa mjane, ama huyo mwanaume ataamka akiwa mgane. Kuna mama leo hii nimepata simu ya jamaa wa bodaboda amepata ajali na amekufa hapo hapo. Mama aliwahi niona kwa runinga na tukaacha namba zetu. Amenitumia inbox akiniomba namba yangu kwa Facebook. Aliamka akiwa na mume, anaenda kulala akiwa mjane.
Jioni.
This is the reality. Huu ndio ukweli, hatuwezi badilisha. Sheria hii ndio ita protect wajane ambao kidogo wanaweza endelea kufuatilia mali yao, lakini wengine wamepitwa na wakati. Brenda atatuambia kuna kipindi ikifika hauwezi endelea kufuata yale mali ambao uliweza kunyang'anywa. Nadhani kuna limit kwa sheria ya muda, lakini Brenda ndio wakili atatueleza zaidi. Kile ambacho mimi nitasema, watu wajipange. Kifo ni ukweli, na ukitaka kujua kifo ni ukweli, si iko kwa Biblia, si ukweli wote uko kwa Biblia. Si imeandikwa kwamba mtu aliyezaliwa na mwanamke siku moja atafanya nini?
Ataonja moto.
Atakufa. That is the bitter truth. Kwa hivyo mswada huu tunaomba support kubwa sana kwa wanandoa, wakijua kwamba they are the potential widows and widowers siku ya kesho. Hatuwataki wavuke wawe kwa haraka, lakini wajue mradi mbingu na nchi zinaishi na tuko chini ya jua, mmoja ataenda mbele ya mwingine, labda iwe ajali waende wote pamoja.
Kwa haraka lakini. Wow. Huo ni ukweli, lakini ukweli mchungu.
Ukweli unauma.
Ukweli mchungu. Kuna kitu ambacho ulikuwa umekizungumzia.